Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa BSUN Online Media, karibu tena kwenye meza yetu ya habari, na mezani tunayo habari inayomhusu mkuu mpya wa majeshi Jacob John Mkunda na operesheni atakayoianza hivi karibuni kwa kuanza kutokomeza kundi chache la watu ambao wapo katika nchi yetu ambao kazi yao ni kuwahadaa Watanzania na kuwapoka rasilimali kwa ajili ya manufaa yao binafsi, kitu ambacho kinasababisha nchi izidi kudidimia kiuchumi na mambo kuharibika zaidi kwa wananchi wamiliki wa nchi hii. Tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2022, Rais Samia alimteua Jacob John Mkunda kuwa mkuu wa majeshi mpya baada ya aliyekuwepo Venance Mabeyo kutangaza kustaafu. Na tarehe 30 ya mwezi huo huo wa 6 mwaka huu wa 2022, Rais Samia alimtunuku mkuu huyo mpya wa majeshi vyeo vyote vya CDF. Kabla ya uteuzi huo, Mkunda alikuwa mkuu wa tawi la operesheni na mafunzo katika makao makuu ya jeshi, Chief of Operations and Training. Baada ya Rais Samia kumteua mkuu huyo mpya wa majeshi Jacob Mkunda, Watanzania walio wengi waliweza kufurahishwa na uteuzi huo, wakiamini kwamba mkuu huyo mpya wa majeshi atakuja kuleta faraja katika nchi hii ambayo ilikuwa imepotezwa na kikundi cha watu wachache kwa muda mrefu, na baadaye faraja ikarudishwa baada ya hayati Magufuli kuingia madarakani, ambapo baada ya kifo chake basi faraja kwa Watanzania ikapotea tena kabisa. Kwa hivyo imani imekuwa ni kubwa sana kwa Watanzania juu ya mkuu huyu mpya wa majeshi aliyekuja sasa, wakiamini kuna faraja. Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mwanaharakati Veronica Francis, masaa 10 yaliyopita aliweza kumposti mkuu huyo mpya wa majeshi Jacob John Mkunda, huku kulia kwake kukiwa na picha ya rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete na kushoto kwake kukiwa na picha ya Abdulrahman Kinana, kisha akaandika maneno mazito sana yaliyokuwa yakisomeka kama ifuatavyo, na nukuu: huyu ni mkuu mpya wa majeshi ambaye anaitwa Jacob John Mkunda na jina lake limejulikana zaidi baada ya Rais Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumteua jamaa huyu kuwa CDF kukaimu nafasi ya CDF mstaafu Mabeyo baada ya Mabeyo kutangaza kustaafu kwa hiari yake. Jamaa huyu inaonesha wazi kuwa ni mchapakazi na atatusaidia Watanzania. Lakini mategemeo ya wananchi wa Tanzania ni kwamba siku moja atokee mtu akisambaratisha kile kikundi cha watu wachache ambacho chenyewe kipo kwa ajili ya kuwahadaa Watanzania na kuwapoka rasilimali zao, na mtu huyo si mwingine ni mkuu wa majeshi, kwa sababu nguvu ya mkuu wa majeshi katika taifa inafahamika, na mkuu wa majeshi akiamua ameamua. Tunamuomba Mungu sana mkuu huyu wa majeshi aweze kuamua kukisambaratisha kile kikundi, kwa sababu kinasababisha nchi yetu izidi kupotea kabisa kabisa. So hayo yalikuwa ni maneno ya Veronica Francis kutoka katika ukurasa wake wa Instagram kuhusu mambo ambayo wananchi wangependa mkuu huyu mpya wa majeshi aje kuwasaidia. Je, mtazamaji, kupitia hiki alichokizungumza Veronica Francis kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, unakikubali au unakikataa? Na kama unakikubali, unakikubali kwa asilimia ngapi? Na kama unakikataa, unakikataa kwa asilimia ngapi? Hebu tuachie maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Asante sana kwa time yako na usiache ku like video hii na kushare.